Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi alladhi kataba ala al-khalaiqi al-fanaa waz-zawal, fakana likulli nazilin fi hadhihi ad-dunya rahil wa intiqal. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa al-kabir al-muta'al. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وآله وسلم وكل من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu si wa kuutegemea, kwani ulimwengu hauna maisha ya kuendelea, hauna maisha ya kudumu. Idhan sanuhadithu ilaykum alyawma an haqiqatin adhimatin min haqa'iq al-iman. Tutazungumzia siku ya leo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na jambo la uhakika ulio mkubwa, jambo ambalo ni miongoni mwa uthibitisho wa imani ya mtu pindi akiliamini. Waman ankaraha faqad kafar, na yoyote yule atakayelikanusha jambo hilo uwepo wake na kuliamini, basi mtu huyo hakika amekufuru. Awsana biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikathrati dhikriha, Pia vile vile ametuhusia kuhusiana na jambo hilo Bwana mtukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kulikumbuka mno na kulitaja. Wama hadha falkathiru minna yashmaizuna inda dhikriha wala yuhibbuna alhaditha anha. Wengi wetu pamoja na hayo tunapata hofu na kulikimbia kulitaja jambo hilo, na wengi wetu hatupendi kulizungumza ama hatupendi kuona linazungumzwa. Ala wahiya almaut, tambueni ya kwamba jambo hilo ni jambo la mauti. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi alhakim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahu alazim. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kila nafsi itaonja mauti na bila ya shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama. Atakayeepushwa na moto na akaingizwa peponi, basi huyo amefuzu. Na hayakuwa maisha ya dunia ila ni starehe ya udanganyifu. Ndugu Waislamu, yatupasa tufanye maandalizi kwa jambo hili adhimu na uzito wake. Kullu hayyin sayafna wa kullu jadidin sayabla. Dhahaba al-umru wa fat ya asira ash-shahawat wa madha waqtuka fi sahwin wa laghwin wa sabat bainama anta ala ghaika hatta qila mat. Kila kilicho hai kitaondoka katika ulimwengu na kila kipya kitaoza. Umetembea umri wako ukapita, ewe mwenye kuyaendea matumainio ya nafsi yako, na muda wako umepita huku ukijisahau, ukapuuza na kujitoa fahamu. Wakati upo kwenye mchezo, wakati upo katika sahau, ikafika kusemwa ya kwamba fulani ameshatutoka. Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal, almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ewe iliyekushughulisha dunia kukakudanganya kurefusha kwako malengo, mauti huja ghafla na kaburi ndilo sanduku la matendo yetu. Waqad ruwiya inna malakal maut dakhala ala Daud alayhi salam, imepokewa ya kwamba malaika wa kutoa roho aliingia kwa Nabii Allah Daud alayhi salam. Faqal, akasema Nabii Daud, man anta, ni nani wewe? Faqala malakul maut, akasema malaika wa kutoa roho za waja, ana man la yahabu almuluk, mimi ni yule ambaye hawaogopi wafalme. Wala tamna'u minhu alqusur, wala pia mimi ni yule ambaye hayanizuii makasri na walinzi wake na uimara wake hayanizuii. Wala yakbalu rashwa, wala mimi ni yule ambaye sipokei au ni yule ambaye hapokei rushwa, hapokei fidia yoyote. Qal, akasema Nabii Daud, fa idha anta malakul maut, hivi wewe ndiye yule malaika anayezichukua roho za waja? Qala na'am, akasema ndiyo, ndiye mimi ninayetoa roho za waja. Qal ataitani walam asta'adda ba'd, anasema Nabii Daud kumwambia malakul maut, umenijia hali ya kuwa sijajiandaa. Qala ya Daud, akasema malaika wa kutoa roho kumwambia Nabii Daud, ewe Daud, aina fulana qariba, yuko wapi mtu fulani aliyekuwa karibu yako? Qal, akasema Nabii Daud, mata, hakika mtu huyo ameshakufa tayari. Qal aina jarak, akaulizwa tena Nabii Daud na malakul maut, yuko wapi jirani yako? Qal, akasema Nabii Daud, mata, ameshakufa vile vile. Qal, akasema malaika wa kutoa roho, ama kana laka fi haulai ibratan litasta'id, Je, haijatosha kwako kwa hawa wasiotangulia mbele ya haki kuwa ni mazingatio ya kufanya maandalizi? Ndugu Waislamu, maneno haya tuyalete mbele ya macho yetu, tufungue milango ya nyoyo zetu yatawale, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku jua linapokutwa na kuzama, tunajazana kwenye magari kuwapeleka wenzetu. Tayari haki hii imeshawapitia. Ingekuwa wewe, je, nafasi ile, je, umeshajiandaa? Kwa nini awe yeye na isiwe wewe? Kila mtu ana muda wake maalum, lakini mimi na wewe hatujaujua muda wetu ni muda gani. Tunasindikiza watu wengine, lakini tutakiwa iwe ni ibra, ni mazingatio, isiwe tunangoja tupewe taarifa ya maandalizi, bali taarifa ya maandalizi ni kupitia wale ambao ajali zao zimeshafika, na sisi tusome kupitia wao na tujiandae. Anasema mwenye kusema, tazawwad fi dunya fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahri wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim wa qad udkhilat ajsaduhum dhulmata al-qabri wa kam min 'arusin zayyanuha li zawjiha wa qad nusijat ajnafuha akfanuha wa hiya la tadri. Anasema mwenye kusema, weka zawadi, jiandae katika dunia, kwani wewe hujui utakapoingia usiku nawe utaishi hadi alfajiri. Wangapi wazima wa afya wamekufa pasina kuumwa, na wangapi wagonjwa wameishi zama na dahari. Wangapi watoto wadogo walitumainiwa kuishi sana, na sasa miili yao imeshaingizwa kwenye kiza cha kaburi. Wangapi mabibi harusi walishapambwa kwa ajili ya waume zao, na sasa sanda zao zimeshafungwa nao wakiwa si wenye kujua. Wangapi katika vipenzi vyetu tunaowapenda wametutoka katika ulimwengu. Je, haitoshi kuwa ni taarifa ya maandalizi yetu? Ndugu Waislamu, anta muntafi'un bi ni'mati al-afiya, wewe ni mwenye kunufaika na neema ya afya. Tafrahu biquwwatika wa shababik, unafurahi kwa nguvu zako ulizonazo na ujana wako. Idh hajama alayka almarad jaa ad-dhi'fu ba'da alquwa, yakisha kupata maradhi na ukaja udhaifu baada ya kuwa ulikuwa na nguvu. Wa halla alhammu min nafsihi mahalla alfaraj, ikaja sasa huzuni na matatizo badala ya faraja. Fabadaa yufakiru fi umri athnah wa shababu adaa. Sasa mtu anaanza kufikiria umri wake umeshampotea na ujana wake aliyoutupa. Wayatadhakkaru amwalan jamaaha wa diyaran banaha, sasa anazikumbuka mali alizozikusanya na majumba aliyoyajenga. Katika mali zile nyingine ni za dhulma, majumba mengine kayajenga kwa kuiba karafuu za watu, nyingine kwa kufanya ghushi, na nyingine kwa kufanya udanganyifu ambao aliona anapata, kumbe anapatikana. Sasa ugonjwa umempata, pengine hata hajatumia zile mali alizozikusanya. Wayataallam lidunya yufariquha wa dhurriyatan dhi'afun yakhsha alaihim dhi'a min ba'dihi. Anaumia sasa, dunia inamuacha, anatenguka taratibu, anaachana na dunia na watoto wanyonge akiwahofia hasara, matatizo na shida zitakazowapata baada ya kufa kwake. Waqad istajala ad-da'u wa fashila ad-dawa, yameshamwandama maradhi na dawa zinashindwa kufanya kazi. Sasa ahatu bihi al-atiba'u wa yaisa al-habib, sasa wamemzunguka madaktari wa aina mbalimbali wa gharama kubwa kubwa, wengine wametolewa mbali, wamekuja kumshughulikia yeye, na wapenzi tayari wameshakata tamaa, ndugu jamaa wake waume wamekata tamaa kwa maradhi namna yalivyompata. Ndipo pale sasa Mwenyezi Mungu anatuambia, wajaat sakaratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid, na utamjia uchungu wa kutoka roho kwa haki, hayo ndiyo uliyokuwa ukiyakimbia. Nazalat bihi sakarat wa sara baina ahlihi wa asdiqaihi yanzur wala yaf'al wa yasma'u wala yantiq.
Yuqallibu basarahu fi man hawlahu min ahlihi wa auladihi wa ahbabihi wa jiranihi, yanamshukia machungu ya kutolewa roho hapo akiwa yupo katikati ya jamaa zake na marafiki zake, anawatazama wala hawezi kufanya kitu chochote, anasikia lakini hawezi kusema, anabaki kugeuza macho yake pembezoni mwake kuwatazama jamaa zake waliomzunguka, watoto wake, wapenzi zake na jirani zake. Yandhuruna ilayhi wa hum an inqadhihi wa ajizun, nao wanamtazama mgonjwa wao, wao wanamtazama yule anayetoka roho katika ndugu yao, nao wameshindwa kumuokoa. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Tafsiri aya hizi ni kwamba na sisi tuko naye karibu zaidi. Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun, itakuwaje basi pale roho itakapofika kwenye koo na nyinyi wakati huo mnamtazama yule anayetoka roho. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na sisi tuko karibu naye zaidi kulikoni mlivyo naye nyinyi karibu. Walakin la tubsirun, lakini nyinyi hamtuoni, lakini nyinyi hamuoni. Ndugu Waislamu, mwanadamu wakati huu anapitia wakati mgumu sana, huku malaika wakimtoa mja roho katika imma hali ya upole au kwa nguvu, na hali hizo zitategemea vile mja alivyoutumia umri wake, namna alivyomcha Mola wake. Wakasema ya kwamba yankasimu nnasu inda almauti wa shiddatihi walqabri wa dhulmatihi wa fil qiyamati wa ahwaliha yankasimuna ila firqain, watu wakati wa kutoka roho zao na shida zake kutoka roho, kaburi na kiza chake, na kiyama na tabu zake, wamegawanyika sehemu mbili. Ama alfariqu alawwal fahaluhum, ama lile kundi la mwanzo hali yao itaishi ama inaishi ndani ya aya hii, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu kisha wakanyoka sawa sawa, hao huwateremkia malaika wakawaambia, msiogope wala msihuzunike, na nyinyi furahini kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa. Wa amma alfariqu thani min alkufari walfujjar, ama kundi la pili ni katika wale waovu na makafiri. Walau tara, Mwenyezi Mungu anasema kuwaelekezea shabaha yake hawa, walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati almauti walmalaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Na lau ungeliwaona madhalimu wanavyokuwa katika mahangaiko ya mauti, na malaika wamewanyoshea mikono akiwaambia, zitoweni roho zenu, leo mtalipwa adhabu ya fedheha kwa sababu ya mliokuwa mkiyasema juu ya Mwenyezi Mungu yasiyo ya haki na mlivyokuwa mkizifanyia kiburi ishara zake. Watukufu wa Islamu, makundi ni mawili na mtu mwenyewe Mwenyezi Mungu kamwekea njia mbili, imma shakiran wa imma kafura. Ima ni kusimama sawasawa kuifuata njia ya haki ili apate salama, awe katika lile kundi la watu watakaoambiwa la khawfun alaikum, siku ya leo nyinyi hamtakuwa na hofu wala msihuzunike, bali kuna kundi la watu ambao watapata fadhaa zaidi ya ile ambayo ipo kwa siku ile, nao watakuwa katika mateso ya hali ya juu tangu wakati wa kutoka roho zao. Ewe Mola wetu mtukufu, hatuna uthubutu kuhimili machungu ya mauti na kiza cha kaburini. Ya Rabbi, tupe wepesi na utuondeshe vikwazo wakati wa kutoka roho zetu, uyajalie makaburi yetu yawe mabustani katika mabustani ya peponi. Ya Rabbi, tunakuomba tupe wepesi katika kutekeleza ibada zako, birahmatika ya arhamar rahimin.
Allah tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzati wal jabaruti wal baqa wa adhalla asnaf al khalq bima kataba alayhim min al fana. Nahmaduhu ja'ala al mauta khilasan lil atqiya wa su'u munqalib al ashqiya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu ili tuweze kurudi kwake hali tumesalimika. Na msingi wa kuyafikia yote hayo ni kuishi katika taa, kuishi katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kana al-amru sayantahi bil maut lahana al-amru, lau yangekuwa mambo yanamalizika kwa kifo, basi mambo yangekuwa mepesi, kama vile watu wengine miongoni mwetu wanavyodhani kuondosha uhai wao ndiyo kujisalimisha na maudhi ya kilimwengu kwa kukerwa na ulimwengu au kukerwa na walimwengu. Kumbe sivyo. Kwanza anakuwa kaidhulumu nafsi yake, mbali na yale aliyoyatenda ya kumuudhi Mwenyezi Mungu kabla ya kutoa uhai wake kwa mikono yake. Bado halijawa pumziko. Pumziko ni yule ambaye atamwendea Mwenyezi Mungu hali amesalimika. Lakinahu ma shiddatihi wa hawlihi ahwanu mimma yalihi min alqabri wa dhulmatihi, pamoja na uzito wake na tabu zake kutolewa roho mtu ni afadhali kuliko yale anayokutana nayo kaburini, kuliko yale ambayo atakumbana nayo katika kiza cha kaburi. Wa hakadha fil wuquf, na ndivyo hivyo hivyo kwa kisimamo siku ya Kiyama. Yule ambaye anahofia mateso ya duniani, anahofia shida za walimwengu na mateso yao, akaamua kutoa roho yake kwa mikono yake, basi atambue ya kwamba bado safari ni ndefu. Kuna kaburi na kiza chake, kuna kiyama, kuna siku nzito ambayo watasema wale waliodhulumu nafsi zao, muhtiina ila da'i yaqulu alkafiruna hadha yawmun asir, watasema makafir, hii ni siku nzito. Rawa Tirmidhi wa ghayruhu, amepokea Tirmidhi, Imamu Tirmidhi na wengineo, anna Uthman ibn Affan idha waqafa ala qabr yabki, ya kwamba hakika Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alipokuwa akisimama kwenye kaburi akilia sana, hatta yaballa lihiyata, mpaka zile ndevu zake zinarowana. Faqila lah, akaulizwa akaambiwa na Sayyidina Uthman, tadhkuru aljannata wan nara fala tabki wa tabki an hadha, wewe ewe Sayyidina Uthman unakumbuka pepo na kuitaja pepo na moto wala hulii, lakini unalia kwa kaburi. Faqal inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, akasema Sayyidina Uthman, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema innal qabra awwalu manazili al-akhirah, hakika kaburi ndiyo mafikio ya mwanzo ya maisha ya akhirah. Fa in naja minhu fama ba'dahu aisaru minhu, pindi mtu akiokoka kaburini basi kilicho baada yake ni chepesi zaidi ya kile. Wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu, ikiwa hajaokoka kaburini basi kilicho baada ya kaburi ni kizito zaidi. Ndugu Waislamu, safari tulionayo ni refu.
Tujitahidi kauli zetu ziwe njema, matendo yetu yawe mazuri, ili tuchukue zawadi kwenye safari hii. An Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, kutoka kwa Ibn Umar radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya wawili hao, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi, alinishika mjumbe wa Mwenyezi Mungu bega, faqal, akasema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, kuwa katika dunia, ishi katika dunia kama vile ni mgeni au mpita njia. Yani mgeni hajiachi ugenini ya kwamba ameshafika, bali huishi kwa tahadhari. Na mpita njia akiingia mji wa watu hachukui nafasi za watu na huchunga maeneo ya watu, hasa kwa kuwa hajui undani wa mambo wala hajui kanuni za watu wale. Ndivyo tulivyopaswa kuishi. Hatujui ni muda gani roho zetu zitavuliwa mwilini mwetu, hatujui hatima yetu itakuwaje, amali zetu vipi zimepokewa na kutakasika kwake ni kwa kiasi gani. Watukufu wa Islamu, vikao vyetu ni vikao gani? Hatujui ni wakati gani malakul maut anatusubiria tu, wakati ufike na yeye achukue roho zetu. Ndugu Waislamu, ima mtu atakuwa katika watu wa kheri au mtu atakuwa katika watu wa shari. Tunakuomba ya Rabbi, mfalme wa wafalme, uliyemiliki ulimwengu huu, tunakuomba utupe hatima njema. Ulijalie neno la mwisho katika vinywa vyetu wakati wa kutoka roho iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ewe Mola wetu, muumba wa mbingu na ardhi, yang'arishe makaburi ya wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Yang'arishe makaburi yetu pindi nasi tukiwa miongoni mwao katika makaburi, yawe viwanja vya peponi. Wala ya Rabbi, tunakuomba yasije yakawa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Birahmatika ya arhamar rahimin. Kunu ibadallahi haqqan watamassaku bita'lim shari'ati almuhammadiyya baina al-anam takunu min alfaizin. Wa sallu ala habibillahi almustafa sallallahu alayhi wasallam haythu qala mawlakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن أمير جامع القرآن حبيب الرحمن سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أحسن لنا الختام وهون علينا سكرات الموت واجعل القبر خير منازلنا. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى نزلا لنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.